Mimi nataka niombe vijana tu kwamba tujihusishe kikamilifu katika masuala ya miradi hii ya serikali ili pia sisi tuweze kujisaidia. Wakati tunasema hakuna kazi, ukisikia mahali kuna nafasi kama hivi ambayo umejitokeza, tafadhalini msiwe na uoga wa kujitokeza. Mimi mwenyewe Fikirini Jacobs, ningekuwa na uoga wa kujitokeza, haki ya Mungu, ningekuwa bado niko Bamba, nimekaa huko Zariguta, sijui nitafanya nini. Pesa hii si pesa ya kufanya sherehe. Wajua sisi ni vijana, lazima tukumbushane, tafadhalini sana. Hii si pesa ya sheshe. Hii si pesa ya kwenda hapo mkoroshoni ukachukue nguo kalikali usurprise mpenzi wako nayo, tafadhali. Hii ni pesa ya kufanya biashara. Tafadhali sana. Wakati unalia kwamba hakuna kazi ya kuandikwa wewe, serikali imekupa mapeni ambayo haitakuja kukuuliza ulipe. Hii si mkopo. Hii si pesa ya kwamba tutakufata tukushikie sijui maskari kwamba wewe lazima uende ukalipe hii pesa. Pana. Hii pesa hatutarajii wewe utalipa. Lakini pia hatutarajii kwamba utaenda uitumie vibaya, kwa sababu utakuwa umejitukana mwenyewe, utakuwa umejitusi.
Sasa tulipendelea sana kama huu mchakato haungefanywa kiukubwa jinsi ulivyofanywa leo, labda Kilifi North ifike mahali pamoja yote, vile ingefanywa vizuri na ikawa ya kupendeza zaidi. Sijajua kwa madhumuni gani amfanya hivi, lakini kama ingekuwa inawekwa labda kama ni Kibarani Ward, vijana wote tuonane wa Kibarani Ward. Kama ni Mnarani Ward, vijana wote waonane pale Mnarani Ward. Ingekuwa ya haraka zaidi, ya umakini, na pia haingekuwa ya kuchosha kiwango hichi.
Wengi wanatoka mbali. Unapata mtu mwingine anatoka Watamu, mwingine anatoka kule Tezo. Ingekuwa tunafanya kila mtu anafanya kwa wodi yake, waende kama ni kwa chifu wao, wafanye pale pale, ingekuwa ni rahisi sana kwa sababu imetukosi. Wengi wetu hatuna kazi. Vijana wengi hapa wana kazi. Sasa kumwambia atuletee tena fare yake kutoka kule kwao kama Watamu mpaka hapa, unaona inachukua, inamgharimu. Kwenda na kurudi inamgharimu, unaona? Alafu cha pili ni mostly hii Nyota inasema ni form 4 and below. Umeona? Na sio form 4 and below peke yake ndio tunakosa kazi. Kuna mtu amesema amefika college, mwingine ameenda university, hana kazi pia. So uki only pre-select form 4 and below peke yake, hao wengine unawacha wapi?
Na inclusivity in terms of gender, in terms of persons living with disabilities namna hiyo. Kwa hivyo, kwa sababu mumepangwa kulingana na ward, mimi nawaomba gender balance lazima tuangalie na mambo kama hao, inclusivity lazima.
Pia na mtasikia instruction kutoka kwa Madam ACC. Hapo mbele ni wadi gani? Hiyo ni wadi gani?
Taratibu tu. Alafu DJ unatuzoesha. DJ unauliza hapo Mwanzele.